I'm going to fight myself. So I'll be fighting July 29th. I'm 52 years old.
Makofi tafadhali.
52 years old. And I'll be fighting on July the 29th on the inaugural event of the BFC Championship. You'll see something behind me shortly, hopefully, that will show it.
Let's see.
Wow, there I am without my suit on, but there we go. So I've been training hard. I've always wanted, I want to set a precedent. People sometimes say to me, Scott, why are you fighting at this age? Aren't you too old? And in the world of combat sports, that's absolutely true and fact. We've taken every precaution. Our training's been going very well. I've been getting punched in the face by the light heavyweight champion and Hamisi. In fact, quite a few people down the gym have punched me in the face, and it's been a very, very hard journey. But what does it show you? It shows you that you have tenacity. It shows that you have motivation. And it shows the public and the press out there that I'm willing to put myself on the line on my own show for your entertainment and show the world out there, there's more to life than just turning up for work or whatever you're doing. We can do this. You can do this. All you got to do is go down to Dragon Fight Sports, Dragon Fight Academy, get some training in. Who knows where that can take you? It's taken me all the way to fight on this show. So it's going to be an impressive, fantastic night, and I hope you all wish me the best of luck.
Wow. Hiyo ni habari njema kumshuhudia CEO, kumshuhudia Mr. Scott akipigana na yeye katika usiku huo huo wa Julai 29 hapa hapa katika ukumbi ambao yeye ndio boss, the Super Dome TZ. Asante sana Ricky, asante sana Scott Patrick Farrell. Kumbuka wadhamini wetu wakuu katika pambano hili la tarehe 29 mwezi wa 7 ni Grand Casino, Pigabet, Palm Beach, Fitpoa, Super Commando, Pepsi, Lock and Barrel, Clouds Media Group, Star Time, Swahili Flix na TV3.
I'd just like to introduce to you the current light heavyweight Asia champion, Abdul Ubaya.
Habari za saizi ndugu zangu, mimi hapa naitwa Abduli Ramadhani Ubaya, ni bondia niliotoka kushiriki mashindano ya mkanda Thailand. Mungu amenijalia tumerudi na mkanda WBA. Nashukuru sana ndugu zangu, ila nilikuwa natangaza fighting yangu nyingine mwezi wa 9 tarehe 27. Kikubwa napenda sapota zenu tu ndugu zangu wa Tanzania, nawapenda sana. Sina maneno mengi. Kikubwa njoni tarehe 29 mwezi wa 7 muje kuona kazi.
Thank you, champ. And now I'm going to pass you on to our main event for BFC 1 in the Muay Thai WBC World Boxing Council National Championship, Emmanuel Shija.
Habari sana ndugu waalikwa, tumefurahi kwa kweli leo, yani ndoto zetu zimetimia. Kwanza apongezwe champion Kaseba aliyotufungulia katika mchezo wa kickboxing, sisi tunafuata nyayo zake. Pili, pongezi sana ziende kwa kocha Ricky kwa sababu yote haya tuliyapanga karibu miaka miwili, leo yametimia. Kocha Ricky ameweza kutimiza ile ahadi yake, alisema anataka kuinua vipaji na kweli, na tunataka tuoneshe mchezo mzuri wa Muay Thai, na ameweza kununua belti ya WBC. Sasa tunaanza ulimwengu mwingine kuweza kufungua nchi yetu katika mikanda mikubwa zaidi. Nadhani ndio mkanda wa kwanza wa WBC Muay Thai, kwa sababu WBC Muay Thai na boxing zote ni ziko sawa. Sasa huko upande wa Muay Thai. Kwa maana hiyo tunahakikisha tunaitangaza nchi yetu vizuri na tutaahidi tuoneshe mchezo mzuri. Pili, tuwabariki hata masponsa wote hapa TV3 wote hapa ndio nao kwenye meza, mara bila wao nadhani shughuli singeenda, pamoja na Big Boss Scott kwa yote ya kuweza kusupport. Kwa kweli tunaahidi mje mtuunge zaidi na baadhi na mapromota waweze kujitokeza zaidi, watakuja waone show nzuri katika mchezo wa Muay Thai pamoja na boxing. Tumejipanga vizuri sana, watu waje washuhudie, waje kwa wingi. Tutaonesha really Muay Thai inavyochezwa kama wenzetu wa Thailand na mapambano mengine yatakuwa mazuri zaidi. Asanteni sana watu wote.